Ya kwangu ashike simu. Ashike simu. Labda kama mpigia akuja hapa. Akuja hapa aje nichukue.
Pesa ya huyu mzee nilikula kila hata hizo title deeds zote niko nazo. Na saizi sasa hakuna nyumba nampeleka, hakuna mahali nampeleka.
Unisaidie.
Sikusaidii, sikusaidii na hakuna mimi nakuachanisha hapa hivi. Wewe mshikaji simu, mshike hivyo vile umeshika hii simu yako,
Ni sawa. Ni sawa.
Hapana.
umpeleke kwake.
Ah, ni
We,
Hapana,
sawa.
hakuna kitu mtanifanyia, mnasikia? Na usijaribu hata kunihold, unasikia?
Sawa.
Hapana, sikukuhold.
We, jichunge we.
Ni sawa, mimi ngoja nipeleke wheelchair ya watu sasa.
Pelekana na masimu vile mmepelekana.
Ngoja.
Kuna mahali mimi naenda na wewe, unaona? Ambia huyu mtu mwenye anakushikia masimu kwa mdomo. Mwambie vile ameshika masimu hivi akupeleke kwake.
Hapana.
Ama hata akutafutie mahali. Juu
Mimi nimekupigia simu kwamba ukuje hapa. Uje unibebe. Ndio maana huyu nimempea na simu yangu haushiki. Kwa nini ushiki madamu simu?
mimi I thought nikikuja huku ndakupata uko na mavitu huku.
Ha? Kila siku nakutumia matumizi.
Sasa uko hivi seriously.
Ha?
Na kubeba kwenda wapi?
Ni sawa. Mimi si mimi ni wako, ulikuwa ni wangu madamu. Kwa nini sasa nimekutumia?
Ah, hapana. Mi ulikuwa wangu. Hiyo ilikuwa kitambo. Things change.
Nakutumia.
Jaribu kwenda kwa kamera.
We stop recording me. Na wewe mbona unaniwekea simu?
Hapana. Hapana, cheki.
Mbona unaniwekea simu?
Cheki Acha kunimwagia maji.
Mbona unaniwekea simu? Mbona unaniwekea simu?
Sio leta simu yako na tuangalie hata
Ah ah.
Eh.
kuangalia.
Simu yangu hakuna mtu anashika. This is my personal property. We don't share. This is my phone.
Yeah.
Sasa nakupigia simu, kwa nini ushiki simu? Kwa nini eh?
Nishike simu kwa nini?
Kwa nini ushiki simu wewe?
Nishike simu kwa nini? Uko na nini ya kuniambia?
Ah,
Wapi vitu zenye ulikuwa umesema unakuja nazo?
sasa vitu nimekupea madamu.
Ziko wapi zenye ulisema unakuja nazo?
Ah, madamu. Tena umekuwa hivyo tena madamu.
Aje.
So mzae umenipea namba, nimempigia. So ameniambia anakuja.
Nakuja.
Ni kweli kumani achukui namba juu venye
Ya kwangu ashike simu. Ashike simu. Labda kama mpigia akuja hapa. Akuja hapa aje nichukue.
Ama ni venye ulikuwa umemwambia unaenda kwake ndio maana alikuwa anakataa kuchukua simu.
Si ndio sasa akuja hapa aje achukue. Aje nichukue.
Okay.
Sasa umempigia wewe simu?
Okay. Ya, nimempigia amechukua simu.
Amechukua simu?
Ya, amechukua simu.
Ah, sawa sawa sawa. Ngoja akuja sasa tuje tunani. Acha nichukue twende kwake.
Okay.
Twende kwa nyumba.
Mahali hiyo nyumba umesema wewe ndio unalipanga?
Namtumiaga matumizi sometime nikipata. Namtumiaga. Ila sasa ashiki simu, sio ameona ni nini mbaya.
Oh. Wacha tu tuongojee.
Sawa.
Tumuone tu venye atakuja.
Ni sawa.
Ah, wacha tu tuone kama
Ni sawa kama atakuja. Ya kwako amechukua simu?
amechukua simu yangu, amechukua.
Amechukua. Ya kwangu hamna, anaweka kando.
Yangu amechukua. Eh, vibaya sana.
Anaweka kando. Anaweka kando.
Mbona umeniita?
Kwa ndio huyu.
Ah, umekuja. Ndio huyu.
Ndio mimi nimefika.
Sasa wewe nakupigia simu, kwa nini ushiki simu? Kwa nini
Nishike simu kwa nini?
Kwa nini ushiki simu wewe?
Nishike simu kwa nini? Uko na nini ya kuniambia?
Ah,
Wapi vitu zenye ulikuwa umesema unakuja nazo?
sasa vitu nimekupea madamu.
Ziko wapi zenye ulisema unakuja nazo?
Ah, madamu. Tena umekuwa hivyo tena madamu.
Aje.
Ah. Wewe nilikuwa nakutumia na pesa.
Pesa gani?
Nilikuwa nakutumia pesa.
Mimi sijaiona pesa kutoka kwako.
Ha?
Pesa gani?
Madamu. Nakutumia pesa jamani.
Wacha kudanganya watu eti kuna pesa ulikuwa unatuma.
Sana jamani. Mimi mpaka nimempea huyu namba. Simu yangu haushiki madamu. Ni kwa nini haushiki simu jamani?
Na mbona uchukui simu yake na mimi ndio nimekupigia?
Eh? Ndio maana nimempea huyu namba huyu.
Usiku simu yangu calls haziendangi through, like hakunanga network usiku kwangu.
Kumbe simu yangu haushiki. Madamu.
Usiku kwani hakuna network?
Network hakunanga.
Na mchana ukiwa kwa nyumba na mzee mchana unaongea na yeye?
Naongeaga na yeye lakini anakata simu, hachukui simu. Wewe kumuongelesha kidogo anakata simu. Ndio maana nimekupea namba wewe. Nimekupea namba kwamba labda ya kwako ameshika simu ndio huyu hapa.
We.
Na nakutumia pesa madamu. Ha?
Ah ah, mimi sijaiona pesa. Sijaiona pesa.
Sasa unakataje hajawahi kutumia na
Wapi evidence?
sasa si yako hadi paka na ma message ndani Sasa mbona una
Ziko wapi? Mimi sijaiona pesa.
Hebu leta simu yako tuangalie kama kweli.
Hakuna, hakuna pesa.
si
Leta simu yako na tuangalie hata
Ah ah.
Eh.
kuangalia.
Simu yangu hakuna mtu anashika. This is my personal property. We don't share. This is my phone.
Yeah. Mbona usimpe simu?
Ah ah, hakuna.
Kama
Leta simu yako tuangalie kama mna message.
Hakuna. Hakuna, this is my phone.
Sasa
Madamu.
Siwezi kupea.
Nini umekuwa hivyo madamu, umegeuka hivyo?
Aje.
Eh.
Eh, mimi ni ule ule.
Aise.
Yaani hebu leta simu yako tuangalie hata message madamu
Si umpe tu simu, si uchenje tu.
Mambo ya simu achana nayo. Uliza kitu kingine. Achana na mambo ya
Sasa si umpe tu simu angalie kama unampenda mzae. Juu
Nimpe simu aje na wewe, mbona unaingilia mambo ya watu? Who is this? Nani amekuita hapa? Na mbona by the way mnani record?
Hapana, mimi
Why are you guys recording? Mbona mnani record?
hapana, usijaribu kwenda kwa kamera.
Stop recording me. Na wewe mbona unaniwekea simu?
Hapana. Hapana, cheki.
Mbona unaniwekea simu?
Cheki Acha kunimwagia maji.
Mbona unaniwekea? Mbona unaniwekea simu? Who is this?
Cheki, unajua hapa tumekuja mzaa hapa tusaidizi, unaona?
Sasa
Unajua huyu mzaa ametoka mbali.
Usaidizi gani? Who are you?
Eh?
We ni nani?
Mimi naitwa BonVee.
Usaidizi gani?
unajua ni nini? Unajua ni nini madamu? Mimi nimekupigia simu kwamba ukuje hapa. Uje unibebe. Ndio maana huyu nimempea na simu yangu haushiki. Nini ushiki madamu simu?
Mi I thought nikikuja huku ndakupata uko na mavitu huku.
Ha? Kila siku nakutumia matumizi.
Sasa uko hivi seriously.
Ha?
Sasa
Na kubeba kwenda wapi?
Ni sawa. Mimi si mimi ni wako, ulikuwa ni wangu madamu. Kwa nini sasa nimekutumia?
Hapana. Mi ulikuwa wangu. Hiyo ilikuwa kitambo. Things change.
Nakutumia mpaka pesa ya matumizi.
Pesa gani ulituma ngapi?
Ya? Jamani.
Ngapi hizo? Hebu ongea watu wasikie.
Lakini
Sasa nakutumia kwa mwezi, nakutumia hata
Hizo ni kidogo, 10 bob hapana. Hizo ni 10,000.
ni kama mzaa anamaliza 10,000, mzaa anakupea pesa. Unajua kwa mtu kama huyo akiwa hivi, lakini kama anakutumia pesa, mbona usi accept
Nasaidiwa na watu.
Nani alikuambia ananitumia pesa?
mzaa anakutumia pesa?
Wewe nao acha kuweka mdomo yako ndani.
Si hapana, unajua
Na by the way, mbona unajiingisha ndani?
hapana, mimi nataka nisaidie huyu mzae.
Who are you?
Si kama mzae unaona anakupigia simu uchukui simu.
Unamsaidia aje? Si nani alikuambia sichukui?
Kama huni.
Eh?
Nisikilize.
Nani alikuambia sichukui?
Si wewe ndio si tumekupigia hapa tu saa hii.
We, hizo vitu ulisema ziko wapi?
Kama sasa sikilize, hebu sikilize madamu.
Sasa wewe
Kama umegeuka ni sawa, huyu kijana atakusaidia basi.
Sijageuka, nauliza. Uliniita ukaniambia kuna mizigo zinakuja, nakuja kuchukua mizigo huku ma.
Huyu kijana atanisaidia sasa, huyu kijana wangu, kwa sababu
Akusaidia aje?
Mimi nitamsaidia juu unaona kama sio mimi ungekuja hapa.
atanisaidia tu huyu kwa sababu wewe sababu nampigia simu hashiki simu.
Msaidie basi, msaidie.
Nampea matumizi, lakini sasa hata kunijali hanijali.
Matumizi ni nini? Pesa ngapi hizo zenye unasema matumizi jameni?
Hapana, sio amesema mzaa amesema nakutumianga 10K, 10K si.
Hizo ni pesa zenye zinaweza kuweka hii Nairobi wewe?
Sasa ai, si ndio as long as unaona venye ako na hizi disability na uwezi muelewa venye kama ako hivi.
Wewe acha mchezo, 10,000 ni pesa kidogo sana.
Ndio hiyo nasaidiwa na watu madamu, ndio hiyo nasaidiwa na kijana wangu, yani asingekuwa yeye usingefika hapa kumbe. Na kupeleka
Sasa mnataka aje?
Sasa mzazi alikuwa anataka kumpeleka kwa nyumba. Sasa hapo hiyo nyumba hiyo nyumba.
Wa nyumba gani? Nyumba gani? Uliniacha, ulinijengea? Ulijenga mahali ukaacha.
Nakukombolea nyumba madamu,
Si amekukombolea nyumba?
Nyumba gani?
nakukombolea nyumba madamu.
Amesema monthly anatumanga 10,000. Hiyo pesa ni ya rent ama ni ya matumizi?
Unajua si anakutumianga pesa ya rent na pesa ya chakula.
Gani? Umesema 10,000.
Jamani.
10,000 ni Nairobi mtu anaweza katika nyumba gani ya mabati?
Hivyo hivyo tunakula kidogo kidogo, tunakula kidogo kidogo madamu.
Na mtu anakula. Hai, acha mchezo.
Hapana nani. Sasa unajua geti itakuwaje?
Sasa kijana
Sasa mnataka nimpeleke kwa nyumba? Alijenga akaacha.
mpeleke kwa nyumba, mpeleke kwa nyumba, mpeleke kwa nyumba.
Hapana, mpeleke tu kwa nyumba. Sasa kama huyu ni
Wapi? Nyumba gani? Najua unasema nimpeleke kwa nyumba, nashangaa nampeleke nyumba gani?
Mpeleke kwa nyumba.
huyu ni mzaa amekuwa akikutumia, amekuwa akipata msaada.
Ulikuwa uliona
Si mzaa, si umekuwa ukipata msaada.
Napewa
10,000 nakuuliza itakuweka wapi?
msaada, napewa msaada na namtumia bibi yangu.
Sasa
Namtumia nini, anakukua nyumba. Sasa lakini sasa hivi tena nampigia simu ashiki simu. Kwa nini ashiki simu sasa jamani? Asingekuwa huyu kijana wangu sasa ingekuwaje?
Sasa imagine
Anisaidie basi huyu, ungenipeleka kwa nyumba tu.
mpeleke kwa nyumba.
Nyumba gani?
Si mpeleke tu kwa mali unaishi.
Wewe na acha kuongea stories za nyumba, utanibo nyumba gani?
Sasa unataka mzaa baki hapa.
Nakuuliza nyumba gani?
Unajua huyu unaele.
Aliacha nyumba, alikuambia kuna nyumba aliacha ama kuna nyumba yenye alikuwa amewekewa na kuja ingie?
Sasa after yeye si mzaa ameniambia, hata mzaa si umeniambia hadi mpaka watoto wake unawasaidianga, watoto wake si unamsaidianga?
We.
Sasa watoto wanahitaji
Sasa wewe unajua tu unaongea mingi hata wewe nakushanga 10,000 inaweza saidia nini?
Hapana, mzae kama ukubali kama mzaa anakusaidia anakusaidia, si ndio?
Hiyo ni nyumba gani na ni chakula gani itanieka?
kama umekataa, kama umenikataa hakuna shida sasa. Huyu kijana wangu atanisaidia.
Ni sawa, we msaidie.
Fanya aje sasa?
Hapana, cheki fanya aje? Sasa na hizo vitu zake na hizo vitu za mzae unajua
Hakuna kitu nafanya. Vitu gani?
Afadhali akanipea basi hata vitu vyangu angalau sasa
Vitu gani hizo?
Sasa
Sasa nilizoacha kwa nyumba.
vitu umesema vitu zake title deed zote wewe ndio uko nazo. Misaada yote yenye alikuwa anapokea wewe ndio uko nayo.
Napewa na watu ni nini? Lakini sasa hivi
Msaada tulishatumia ikaisha.
Sasa ai.
Title deed siwezi mpea.
Kwani mzae
imekuwa hayo tena.
na mbona sasa
Misaada, hata kuongea mambo ya misaada juu ni mambo yaliyopita.
Niende kwa nani? Niende kwa nani sasa?
Tafuta tu Msamaria. Hata huyu si amesema si unaweza muosi.
Hapana, sasa unajua kama amekuwa akikusaidia na hiyo nyumba, kama yeye ndiye analipa hiyo nyumba ni yake.
Lost the guy. Nyumba gani? Hakuna nyumba. Nyumba gani inalipwa na 10,000 na watu wanakula na watoto waende shule?
10,000 si hata mzae si anatoanga jameni mazee. Mzae anatoanga do. Kama hiyo surely mtu kama mzae.
Nakuulizaje? Wewe hebu nyamaza wewe. Hiyo 10,000 inaweza fanya nini leo?
Hapana. Wewe unajua mimi sikuwa like we
Unaridhika na hicho kidogo.
si ndio?
Unaridhika na hicho kidogo.
Hiyo ni mchezo mko nayo eti nimpeleke kwa nyumba. Nashangaa nyinyi watu. Kumbe ndio story mmenitia huku.
Hapana, unajua huyu ni mtu wako. Na kama yeye alipotoka hapa akaenda Malindi, unajua ni venye akili yake ilikuwa disturbed. Na wewe mbona hutaki kumwelewa kama akili yake ilikuwa disturbed? Mzae anakuambia vitu, mzae anaelewa vitu kidogo kidogo. Venye alipata accident, unajua yeye bibi yake yuko, ako na watoto.
Ulikuwa huko, ulikuwa huko.
Mzae amenielezea vizuri sana.
Alikueleza lakini hauna uliongea na yeye lini?
Hata kijana wake tuliongea na yeye. Mzae si tuliongea na kijana wako?
Tuliongea na mtoto wangu.
Eh.
Kwamba hivi na hivi hivi na hivi.
Eh.
Nampigia simu ashiki simu.
Eh. Mm.
Na mimi nahangaika, mtoto namtumia nani, namtumia hela ya kukula.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi tena amegeuka tena.
Ame
Sasa utanisaidia kijana.
Sasa ile kitu nataka kwanza uone venye utasaidia mzae.
Saidia kijana.
Nani amsaidie?
Si wewe.
Amsaidie aje?
Namwambia nipeleke kwa nyumba angalau
Mm?
Nyumba gani?
nikachukua vitu vyangu.
Eh.
Nyumba gani?
Nikachukua vitu vyangu.
Mm.
Lakini sasa hivi tena
Vitu gani zako unachukua? Vitu zako ni nini?
nilikuachia.
Nini hizo?
Nilikuachia vitu vyangu kama
Hakuna vitu.
Sasa kama mzae alikopea vitu zake nani?
Hebu vitu ni nini? Hebu acha kuongea generally, what are those?
Sasa si amesema hataki vitu alikopea. Alikopea na vitu ni mingi mzaa amesema. So sijui hata ni vitu gani ingine.
Nini umesema title deed?
Unajua sasa nyinyi ndio mlikuwa na yeye. Mzaa ni aje, si ndio?
Nini ingine mzae? Title deed na ingine?
Hata wheelchair mzaa kufika kununua.
Sasa kununua wheelchair.
Mm.
Kununua wheelchair. Labda nipate mtu wa Samaria wema au kunipatia wheelchair.
Na mbona ulikuwa unakula hizo vitu hata huwezi kumbuka hata kumnunulia wheelchair?
Nani alikuambia sikununua wheelchair? Nilimnunulia, maybe aliuza. Tulinunua wheelchair aliuza.
Haya, hapana, ni kama wewe unalenga story. Mzae kama ako hivi, mzae ni kweli venye anaongea?
Hapana.
Mm?
Hapana.
Mm.
Hapana, si.
Na kama mzae alikuona kama pia uko na watoto na uko na watoto, si ndio? Na yeye ako na watoto. Si mzae aliniambia ako na watoto wawili, si ndio?
Na watoto wawili.
Pia uko na watoto. Sasa alikuwa amefikiria kama mtachanganya watoto, kumbe ulimchukua kwa kumnyonya pesa.
Nani alikuambia nilikuwa namnyonya pesa?
Sasa kama saa hii unafika hata huwezi chukua simu yake,
Kumbe
Wewe nawe sijui huyu
nimekupigia kudhuru simu yangu.
dunia hii.
ulitoa wapi huyu mtu?
Dunia hii.
Eh?
Eh?
Sasa huyu kijana
Hadi maneno ya kunyonya pesa wewe unatoa wapi? Mbona uko
ninamuona
Mm?
ati
kwenye video huyu kijana hana maneno kabisa.
Mm.
Ndio maana nimempea namba.
nani anamwambia ati nilimkunyonya pesa?
Ha? Nimempea namba ya simu kwamba huyu mwanamke nampigia simu hashiki simu.
Mm.
Sasa nitafanyaje?
Simu yangu inakuanga silent.
Simu yako inakuanga silent.
At times sionangi vizuri.
Aje
Unaweza hata wewe saizi ukinipigia siwezi ona vizuri.
na mbona mimi nimekupigia umechukua kama iko silent?
Sijaona ni by the grace of God oh, nikaona.
Kwa nini za kwangu sasa achukue simu? Kwa nini achukue simu?
Sasa kama za kwake huoni, za kwangu mbona umeona?
Ni Mungu tu amenionekania.
Madam,
Eh.
Bure singeona.
Mzae.
Sionangi.
Mm. Sasa huyu unaona sasa tufanyaje mzae ndio unajua sasa imekuwa usiku.
mimi nataka nipeleke kwa nyumba tu.
Nyumba. Wa.
Kai, yani unacheka tu.
Nyumba gani?
Yaani hata huwezi hurumia mzae venye ako hivi.
Unajua mnanimaliza mkisema nyumba.
Mahali penye analipanga renti ni wapi?
Nani alikuambia?
Unajua si kwa ubaya.
Hakuna nyumba, hakuna nyumba.
Kumbe ulikuwa unanikula bure. Kumbe ulikuwa unanikula bure tu madam.
Wewe utafuta mahali unaenda, hakuna nyumba.
Hmm?
Nisaidie kijana wangu sasa.
Sasa mimi ile kitu naweza kusaidia nayo, labda huyu msichana aamue cha kufanya.
Hakuna kitu mimi hakuna nyumba. We ama urudi tu mahali ulitoka.
Kalale wapi basi madam?
Akalale wapi?
Lala hata kwa hizi ni si hao watu wanakuanga na mahali wanaweza kuweka, ama hata kwa hizi gari zinapita.
Ya?
Hapana, kwa gari
Hii Nairobi nikalale wapi madam? Hii Nairobi.
Utakuwa na masoja hapo.
sasa kutoka kama ametoka Malindi hiyo yote mpaka hapa.
Atarudi huko, watamrudisha mwenye alimleta amrudishe.
Eh? Hapana, sasa inafaa uone venye.
Hapa nimeletwa kama Mungu tu amenisaidia na Wasamaria wema.
Sasa mimi omba Mungu
Mm.
Ha?
tena na Wasamaria wakusaidie urudi.
Sasa itakuwaje? Hapana nani.
Inakuwa aje juu na nini? Nini inafaa ikue?
Sasa wewe sasa inafaa uona mpaka mzae amechoka by the mzae hata hajakula kitu. Mzae ulikuwa umekula kitu?
Sijakula hata nini.
Eh.
Na wewe sasa unamshikia masimu, si ungekuwa umemnunulia.
Hapana, mimi sasa unajua
Sikula
Sasa mimi unaniambia chakula kitu, mimi ni
wewe kama yeye wewe ndiye amekuwa akitumia pesa, mimi ni Msamaria, mimi nimefika huko, mimi nimekuja hapa kama rafiki.
pesa, hiyo pesa ni kidogo, hata mtu hufai kuimention kutoka kwa mdomo yako.
Pesa gani? Hiyo ni pesa ya kuongea mbele ya watu.
Yaani nani unaweza kataa pesa? Unaweza kataa kama huyu mtu kama huyu anakutumia pesa na unaikataa hiyo pesa.
Pesa gani? Hiyo pesa si pesa ya kuongea mbele ya watu. Tafadhali na msiniaibishe.
Si pesa, lakini si ni pesa. Na sasa si hata amekuwa akikusaidia hata akikulipia bili za watoto, mzazi hajakutumia pesa kidogo.
Pesa gani?
Ama ni aje mzae? Mzae naongea uongo?
Pesa ni pesa tu. Asije akasema pesa ni kidogo. Yaani pesa ni pesa. Ukichukua kitu ni hiyo hiyo Mungu amekujalia.
We. Sana ni inafaa mzae, inafaa ushughulikie uone venye unashughulikia mzae.
Nani anamshughulikia?
Wewe, uone venye unashughulikia.
Uko sawa? Uko sawa?
Si mimi niko sawa tu kabisa. Kwani siko sawa?
Mnamshughulikia aje?
Sasa mzae inafaa utafute mzae venye.
Nani alimleta hapa?
Si mzae ametoka nikuje tu usaidizi. Juu chukui simu yake, title deed zote ndio uko nazo.
Nani alikwambia ziko?
Mzae alipo. Eh?
Nani amekwambia niko na hizo title deeds?
Ziko, mzae si ako nazo? Eh?
Yaani wewe umeona unapoka kila kitu kwa watu wenye wanapita.
Nazo.
Ako nazo.
Uko nazo.
Sasa sijui manzee itakuwaje? Hey, nani inafaa ushughulikie mzae. Mzae hawezi baki huko. Inafaa muende na yeye.
Twende na yeye wapi?
Inafaa
Hakuna mahali mimi naenda na wewe. Unaona? Ambia huyu mtu mwenye anakushikia masimu kwa mdomo. Mwambie vile ameshika masimu hivi akupeleke kwake.
hapana.
Ama hata akutafutie mahali. Juu mimi nyumba yenye mnaongelea nyumba hata sijui.
Ama ameoleka mzae na hatujui.
Hata iko.
Si uleta simu tu.
Ni simu yangu, hakuna mtu
Labda amepata mwingine, labda
Hapana.
anaguza.
amepata wakando.
Cheki. Pea mzae simu.
Hakuna.
Ya, kama umepata wakando ni
Ah?
Hakuna.
sawa.
Ni kama ako na wakando, si ndio?
Ano.
Kama ana wakando ni sawa.
Mambo ya simu hapo tutakosana.
Cheki. Kama unajua uchiti mzae, mpe tu simu angalie.
Kama
Venye alikuitisha simu mpe tu simu.
nipe simu niangalie.
No. Hapana.
Pea mzae simu. Pea mzae simu.
Tuna bwana wakando na mpango wa kando labda.
By the way, wewe mshika simu, acha nikuwe honest. Pesa ya huyu mzee nilikula, kila hata hizo title deeds zote niko nazo. Na saizi sasa hakuna nyumba nampeleka, hakuna mahali nampeleka.
Unisaidie.
Sikusaidii na hakuna mimi nakuachanisha hapa hivi.
Jamani.
Wewe mshikaji simu, mshike hivyo vile umeshika hii simu yako,
Ni sawa. Ni sawa.
Hapana.
umpeleke kwake. We, hakuna
Hapana.
Ni sawa.
kitu mtanifanyia, mnasikia? Na usijaribu hata kunihold, unasikia?
Sawa.
Hapana, sikukuholde.
We, jichunge we.
Ni sawa, mimi ngoja nipeleke wheelchair ya watu sasa.
Pelekana na masimu vile mmepelekana.
Ongoja.
Yaani ndio unaenda hivyo madam?
We.
Jamani. Ndio unaenda hivyo?
Hivyo ndio ameenda. We, sasa sijui manze, so manze, sasa tutarudisha hii
Jamani. Tasaidiwaje sasa? Na wheelchair ni ya wenyewe.
wheelchair ya wenyewe. Wacha tu tuende nikakuweka huko, alafu tuone itakuwaje nikuchukulia Uber, si ndio? Wacha nikakuchukulia Uber.
Saidie kijana.
Wacha nikakuchukulia Uber.
Saidie kijana wangu. Saidie.
Tuende tuchukue venye tutaona tu venye tutafanya hii wheelchair. Tuite wale hata kuna walisema ati tukiacha huko, tuende tuiache huko.
Sawa.
Unaona huyu msichana alikwambia, nilikwambia mimi nitaona tu venye utasaidika. Unaona venye huyu msichana amekuwa na kiburi.
Nisaidie kijana. Wanawake wa siku hizi ni kazi.